Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Selemani Abdullah ameeleza hayo katika sherehe za ufunguzi wa ofisi na maabara za taasisi ya viwango huko Maruhubi, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema serikali ina mpango madhubuti katika kuhakikisha wananchi wake wanatumia bidhaa zilizo bora kwa lengo la kutunza afya zao na mustakabali wa maisha yao.
Sote tunafahamu kwamba serikali ina mpango madhubuti katika kuhakikisha wananchi wake wanatumia bidhaa zilizo bora kwa lengo la kutunza afya zao na mustakabali mzima wa maisha yao kwa ujumla.
Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar amewataka viongozi na watendaji wa taasisi hiyo kuhakikisha wanapima sampuli za bidhaa zote pamoja na kutoa majibu kwa wakati, sambamba na kuwa makini katika kufanya ukaguzi na udhibiti wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwa kutumia maabara hizo kwa kuwatumia wataalamu wa ndani.
Natoa wito kwa viongozi na watendaji wa ZBS kuhakikisha wanapima sampuli za bidhaa zote pamoja na kutoa majibu kwa wakati na kwa usahihi mkubwa. Aidha, ni waombe sana wawe makini katika kufanya ukaguzi na udhibiti wa bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwa kutumia maabara hizi na wataalamu wetu wa ndani.
Akizungumzia juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na dhamira ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar amesema
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 imeweka bayana azma ya kusimamia utekelezaji wa Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS. Katika utekelezaji wa ilani hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi imefanya jitihada mahsusi ya kuwekeza katika miundombinu ya viwango kwa maana ya quality infrastructure.
Naye Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema nia na azma Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha inatoa huduma bora kwa wananchi, ambapo ZBS ina mpango kabambe wa kufanya mageuzi makubwa katika masuala ya ukaguzi na vipimo kwa bidhaa mbalimbali.
Aidha, malengo mahususi ya kazi za Taasisi ya Viwango ZBS ni kulinda pia afya na usalama wa mtumiaji, kulinda mazingira, kukuza biashara yenye ushindani na kukuza uchumi wa Zanzibar kupitia uzalishaji viwandani na biashara ya kimataifa.
Akitoa maelezo ya kitaalamu juu ya ujenzi wa jengo hilo, Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Dr. Islam Seif Salum ameeleza kuwa
Kama ambavyo umeliona mradi huu, Mheshimiwa, umefadhiliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia fedha zetu za maendeleo Development Fund, na umegharimu kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 854 laki 892 elfu 116 pamoja na VAT.
67 yote si haba. Mola Baba.
Ufunguzi wa jengo hilo la Taasisi ya Viwango Zanzibar unakwenda sambamba na shamra shamra za kutimiza miaka 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo kilele chake kitafanyika Januari 12 mwaka huu.
Hongera Rais Samia,
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
njia.